Nimemsikia Wasira, Stephen Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Nimemsikia akisema kwamba wameshinda vibaya sana uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimemsikia akisema hivyo kwamba wameshinda vibaya sana. Ni masikitiko kwamba huyu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anasema wameshinda vibaya sana uchaguzi wa serikali za mitaa. Wameshinda vibaya sana uchaguzi ambao umefanyika chini ya kanuni zilizotungwa na mbunge wa CCM Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI. Uchaguzi ambao umefanywa chini ya kanuni zilizotungwa na mbunge wa CCM, uchaguzi unaoshindanisha kati ya CCM na vyama vingine. CCM wakashinda vibaya sana. CCM wameshinda vibaya sana chini ya uchaguzi ambao wagombea wa vyama vingine tofauti na CCM wameenguliwa wasiwe wagombea. CCM wakashinda vibaya sana. CCM wameshinda vibaya sana kwenye uchaguzi ambao wagombea wa vyama vingine hawakupata haki ya kugombea. Lakini kama haitoshi, CCM wakashinda vibaya sana kwa kumwaga damu za Watanzania. Utakumbuka Tunduma wamemwaga damu. Mnakumbuka Tabora kule Singida wamemwaga damu. Mnakumbuka Gongo la Mboto Dar es Salaam wamemwaga damu. Uchaguzi wa serikali za mitaa, chama ambacho kinajidai na kinajinasibu kinakubalika kwa wananchi, hakiwezi kushinda uchaguzi mpaka damu imwagike. Na anatokea mtu aliyelewa au ana kiburi cha uzima au amelewa madaraka, mtu ambaye ana jeuri anakuja anasema wameshinda vibaya sana. Na huenda ni kweli wameshinda vibaya sana kwa sababu wameshinda kwa kumwaga damu za watu. Huyu ambaye anasema wameshinda vibaya sana chini ya kanuni za uchaguzi ambazo zilikuwa zimewapa kinga, kanuni ya 40 na 40 mpaka 42, ukisoma zile kanuni za uchaguzi zimewapa kinga wasimamizi, wasimamizi wasaidizi na msimamizi wa uchaguzi, zimewapa kinga ya kuwajibika kwa lolote juu ya atakalo kifanya, jinai yoyote watakayofanya kwenye vituo vya kuendesha uchaguzi. Na wakafanya kwa sababu wana kinga, hawawezi kushtakika kwa lolote. Wametekeleza walioagizwa na kanuni zilizotungwa na mbunge wa CCM, wakashinda vibaya sana. Hiki kiburi ambacho anakionyesha Wasira, kiburi cha kudharau Watanzania, kiburi cha kudharau watu wengine kwamba hawana haki sawa na watu wengine, kiburi cha kwamba wanachokitaka wao kitafanyika bila ridhaa ya wananchi, hasa kwenye masuala ya uongozi na uwakilishi. Hiki kiburi kina mwisho. Na hiki kiburi ambapo anatupeleka huyu Wasira sasa, anakotupeleka anatamani tufike hatua ambayo si mara zote tungetamani kufika, lakini kwa sababu anataka tuende huko tutakwenda. Kiburi hiki lazima kishughulikiwe na kitashughulikiwa na wananchi wenyewe. Na sisi wananchi tutaendelea kuwaambia hawa wanaodhani au hawa wanaokuja kuwaibia heshima yao, kuwaibia haki yao ya kuweza kuchagua viongozi watokane na wananchi wenyewe. Sasa viongozi wanatokana na mitutu ya bunduki, wanatokana na mapolisi, wanatokana na wakurugenzi, wanatokana na waziri, hawatokani na wananchi. Hiki kiburi lazima kianze kushughulikiwa na kitashughulikiwa pale tutakapounganisha nguvu zetu wananchi, maeneo mbalimbali, kila mahali tuunganishe nguvu zetu, tushughulike. CCM hiki kiburi kinatokana na kwamba wana majeshi, wana jeuri ya ulinzi wa mapolisi, wana jeuri ya majeshi kwenye nchi na usalama wa taifa. Sasa kwa vyovyote vile, idadi ya polisi tulionao kwenye nchi, idadi ya majeshi kwa maana ya wanajeshi, idadi ya usalama wa taifa haifiki hata robo ya idadi ya wananchi kwenye nchi hii. Wananchi tukichukua wajibu wetu, tukachukua nafasi yetu, tukachukua sehemu yetu ya wajibu kuhakikisha tunaisaidia nchi yetu, nchi hii haiwezi kuendelea kama hali hii ikiendelea hivi. Ni lazima wananchi tuchukue sehemu yetu, tuwajibike kuisaidia nchi yetu, na namna ya kuisaidia nchi yetu ni kuwaondoa hawa watu wenye viburi vya uzima, viburi vya madaraka, ambao hawajioni aibu kwenye nchi.
Kupora hata uchaguzi wa vitongoji, uchaguzi wa mitaa, uchaguzi wa vijiji. Hawaoni aibu, wanatoka hadharani kujisifia kwamba wameshinda uchaguzi wa vijiji na vitongoji na mitaa kwa kumwaga damu, na wanaona ni fahari kwamba wameshinda vibaya sana. Sasa wananchi tujiandae, tujiandae kwenda kudai haki yetu iliyoporwa, tujiandae kwenda kuichukua au kwenda kuteka au kwenda kutwaa ile heshima ambayo imechukuliwa. Nidhamu kwa wananchi, kwa hawa viongozi au viongozi wa vyama au viongozi wa serikali, ili nidhamu irejee, ili kuwe na heshima kwa wananchi, ni lazima tukairejeshe ile heshima ambayo imeporwa. Imeporwa na mifumo mibovu ya uchaguzi, imeporwa na sheria mbovu za uchaguzi, imeporwa na kanuni mbovu za uchaguzi. Hizi kanuni, sheria na mifumo yote lazima ishughulikiwe, na itashughulikiwa wananchi tutakapounganisha nguvu zetu, tukabeba wajibu wetu kwa jamii yetu, tutaisaidia nchi yetu. Na hawa watu wenye viburi vya uzima, ulevi wa madaraka, wanaokuja kuwadhihaki wananchi namna hii, lazima tushughulike nao moja kwa moja. Na Wasira kwa sababu ameamua kuja mbele kabisa namna hii ili aanze kuzungumza kwa kudhihaki wananchi, tutahami wananchi, tutashughulika naye na itakwenda naye ulalo ulalo kama ambavyo yeye mwenyewe anataka. Na hiyo ni wito wangu kwa vijana mkoa wa Mbeya, wito wangu kwa vijana kanda ya Nyasa, wito wangu kwa vijana nchi nzima, kwamba sasa hii ni wakati wa kuamka na kubeba wajibu wetu mabegani, na lazima tuwe tayari kwa hilo. Mungu awabariki sana.